Awali Chadema iliwasilisha hoja 11 ambazo ndizo zilikuwa kiini cha maridhiano na mazungumzo, na kamati kuu ilikuwa inajulishwa kila hatua ambayo tulikuwa tunaifikia kwenye vikao vya maridhiano. Dhana kwamba maridhiano hayakuwa na faida yoyote kwetu ni potofu. Ni kweli yako mambo mengi kadhaa ambayo hatukufanikiwa kuyapata baada ya mazungumzo ya maridhiano kukwama, ikiwa ni pamoja na katiba mpya, mifumo huru ya uchaguzi na kadhalika. Sasa nieleze faida tulizozipata kupitia maridhiano. Moja, viongozi wetu waliokuwa uhamishoni kama wakimbizi wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Lissu, Lema na Wenje walirejea nchini baada ya kauli ya waziri wa mambo ya ndani ambayo aliitoa ilitokana na maazimio ya vikao vya awali vya maridhiano. Waziri mwenye dhamana alisema ndani ya bunge kwamba wakimbizi wote wa kisiasa warejee nchini na watakuwa salama, ikiwemo kufutiwa kesi zao. Ni kweli waliweza kurejea nchini, kesi zao zote zilifutwa na hadi leo wana uhuru wa kuwa ndani ya nchi. Pili, kuachiwa huru kwa mamia ya wafungwa wa kisiasa na kufutwa kwa mamia ya kesi za kisiasa zilizokuwa zinakabili viongozi na wanachama wetu. Ndugu wahariri wa habari, tulikuwa tuna kesi zaidi ya 460 katika mahakama mbalimbali za nchi yetu. Wako baadhi ya viongozi wetu walishafungwa maisha. Wako wengine ambao walikuwa wanaendelea na kesi. Kufuatia vikao vyetu vya maridhiano, ilionekana wazi kwamba kesi zile nyingi zilikuwa ni kesi za kubambikiwa, kesi za uonevu, na serikali ilikubali kumuhitaji DPP aweze kuondoa mashtaka yale ya kubambika ambayo kwa wamebambikiwa watu wetu. Jaribu wewe kufikiria ni mwanafamilia ambaye baba yako amefungwa maisha, alafu kupitia vikao vya mazungumzo anaachiwa. Mtu ambaye mmeshajua kabisa baba yetu amefungwa maisha, alafu ghafla anatokea nyumbani. Kweli familia hiyo ukiambia maridhiano hayakuwa na faida itakuelewa? Mawakili waandamizi wa chama chetu walikuwa wanazunguka kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine, jambo la gharama kubwa kusimamia kesi zaidi ya 400. Kufutwa kwa kesi zile kulitupa nafuu kubwa sana ya kisiasa. Ni kesi mbili tu ambazo zilibakizwa, ambazo hadi leo zinaendelea, kesi moja ya Njombe na kesi moja ya Kibaha. Tatu, kuondoa katazo haramu la mikutano ya hadhara na maandamano. Miaka 7 hatukufanya mkutano wa hadhara. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2020 bila maandalizi ya kichama, kwa sababu hatulikuwa haturuhusiwi kufanya mikutano. Hali hii imewezesha chama kufanya kazi kubwa ya kukihuisha chama ngazi ya chini, yani grassroots fortification, iliyowezesha chama kusajili wanachama wake kidijitali sambamba na chaguzi za ndani ya chama zinazoelekea ukingoni sasa. Labda nilifafanue kidogo hili. Baada ya miaka 7 ya kunyimwa kufanya kazi za kisiasa, sio vikao vya ndani wala sio mikutano ya hadhara, Rais aliondoa lile katazo haramu lililowekwa na mtangulizi wake tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Hadi kufika hatua hiyo, chama chetu kilishaumizwa sana. Viongozi wake wengi walishapoteana kule chini. Wengine walihamishiwa CCM kwa nguvu, wengine waliogopa siasa. Kwa hiyo tulilazimika kuanzia mwaka jana kufanya kazi ya ziada kukiamsha chama upya. Tumetembea mikoa almost yote, majimbo yote. Leo naweza nikadiriki kusema hapa tumefika hatua ya uongozi wa taifa, uchaguzi, kwa sababu tumechagua viongozi wetu wa kanda. Tumefika hatua ya kuchagua viongozi wa kanda kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa mikoa. Tumechagua viongozi wa mikoa kwa sababu tumemaliza hatua ya kuchagua viongozi wa wilaya.
Na wilaya zimefanya uchaguzi nchi nzima baada ya uchaguzi wa majimbo. Na majimbo yamefanya uchaguzi baada ya chaguzi za kata. Inawezekana kuna maeneo mengine kata zote hazijawa covered zaidi ya 50%, lakini zaidi ya 50% zimefanya chaguzi. Na kata zimeweza kufanya chaguzi kwa sababu vijiji zaidi ya 50% katika kata vimeweza kufanya uchaguzi. Mimi nafikiri ni haki tukisema kwamba kipindi cha chini ya miaka miwili kuanzia mwaka jana Januari hadi Disemba hii, chama chetu kimefanya kazi kubwa ya kupindukia. Kwamba tulikuwa tuna kazi kwanza ya kuwasajili wanachama kidijitali, kuwarejesha watu katika nafasi za uongozi ndani ya chama. Kila mmoja anaikimbia siasa, naona ni kitu cha hatari kwa maisha yake. Lakini vile vile tukaweza kufanya chaguzi za ndani ya chama chetu kuanzia ngazi ya chini kabisa. Natoa changamoto na challenge kwa chama kingine chochote cha siasa nchini ambacho kinaweza kufanya robo ya kazi ambayo Chadema tumefanya katika kukiimarisha chama ngazi za chini. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa taifa tukijua kabisa tuna viongozi waandamizi. Ukiangalia hivi mnawaona viongozi waandamizi hawa hawakuzuka, wamepatikana kwa kazi kubwa iliyofanywa na wanachadema wengi wote nchi nzima. Kama tusingeingia kwenye maridhiano, tukaendelea kutunishia na misuli, mikutano isifunguliwe kwa sababu ilizuiwa kwa miaka 7, japo ni haki yetu ya kisheria, ni haki ya kikatiba, ilizuiwa kwa miaka 7. Tusingeingia kwenye maridhiano leo, tusingekuwa tuna uwezo kufanya uchaguzi wa chama wa taifa. Leo tusingekuwa tumeweza kushiriki hata uchaguzi wa serikali za mitaa. Japo walituchakachua, lakini presence yetu ilionyesha kwamba bado Chama cha Mapinduzi kinaiogopa Chadema. Pamoja na mateso ya kunyimwa kufanya kazi kwa miaka 7, bado CCM haijiamini mbele ya sanduku la kura. Hilo ni jambo la kujisifu ambayo napenda kuwashukuru sana viongozi wangu wote nchi nzima kwa namna ambavyo wamekipigania chama chao kwa wivu mkubwa sana. Ndugu zangu waandishi na wahariri wa habari, mtakumbuka baada ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2020, sisi Chadema tulikataa kuyatambua matokeo yale, na tukasema hatutakubali kupokea Kiingereza tunaita proceeds of crime, yani hivyo kwamba hatutakuwa tayari kupokea matunda ya udhalimu, matunda ya jinai. Kwa hiyo tukakataa wabunge 19 kwa sababu tunajua wale wabunge hawakuwa halali kwa chama chetu. Tukakataa kuipokea ruzuku ya chama. Tukaendelea kukiendesha chama katika mazingira magumu. Chama kilichokuwa kikubwa kama Chadema kinafika hatua hakiwezi kulipa wafanyakazi wa makao makuu ya chama. Viongozi wanaendelea kujitolea, viongozi wengi wanaendelea kujitolea. Tulivyokuja katika wakati wa maridhiano, baada ya kamati kuu ya chama kuridhia na baraza kuu la chama likasema aliyetuibia kura za awali ni CCM, lakini chini ya utawala wa Magufuli. Mama Samia alishaonyesha nia kwamba yuko tayari kufungua milango tuzungumze. Baraza kuu likaridhia tuzungumze. Na vile vile vikao vya chama vikaridhia tuweze kudai ruzuku zetu za chama. Kwa tuliweza kudai malimbikizo ya ruzuku ya miezi miwili, miaka miwili, na tukalipwa kwa mkupuo, tukapata fungu kubwa la fedha zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa kiwango hiki cha fedha tulichopata, tuliweza kununua makao makuu mapya ya Chadema Mikocheni, Dar es Salaam. Inawezekanaje mtu ukaona kwamba hiyo sio achievement ya chama chetu? Ndugu wana Chadema, naomba mtulize kidogo leo. Wenye presi yao wako hapa wakali kweli, wanageuka kwa hasira. Lakini nasema unashindwaje kuona achievement kwamba chama kinaweza kununua jengo la shilingi bilioni 1,600,000 taslim, Na kuhamisha makao yetu makuu kuja Mikocheni kwenye ofisi zenye hadhi ya corporate. Hiyo ni mojawapo ya faida tulizozipata kwa kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nikomee hapo kueleza faida za maridhiano. Kisha niweke jambo moja wazi na muhimu sana ili historia iandikwe kwa usahihi. Wakati tukiendelea na mazungumzo ya maridhiano, kwanza niseme maridhiano ama reconciliation kwa lugha ya Kizungu sio jambo lepesi, lakini ni jambo lisiloepukika katika political processes duniani kote. Duniani kote. Na makundi mbalimbali yenye interest mbalimbali ndani ya taasisi za kisiasa au serikali yanachukua upande wa maridhiano kutokana na interest za makundi yenyewe. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, wafaidika wakubwa wa wizi wa kura na uchaguzi, wengi wao hawakupenda maridhiano, kwa sababu CCM walijua maridhiano ni kaburi lao. Kwa hiyo kulikuwa kuna resistance kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, wale wahafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi wakikataa maridhiano. Baada ya Chadema kupata baadhi ya vipengele vya maridhiano, wafungwa wetu wakaachiwa, tukaanza mikutano ya hadhara, tukaanza maandamano, kelele zikawa nyingi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali vikitaka tusiende hatua nyingine ya maridhiano, ambako tulikuwa tunakwenda kufanya reforms za sheria za uchaguzi na hata mapendekezo ya namna ya kukwamua mchakato wa utunzi wa katiba mpya. Sasa minyukano ile ndani mwao ikaongezewa nguvu na negative energy iliyokuwa inatoka ndani ya chama chetu. Mnapoingia katika maridhiano yoyote ya kibinadamu, ya kijamii, ya kisiasa, maridhiano na mazungumzo ni give and take. Sasa wakati zinatoka negative energy katika chama chetu kwamba maridhiano ni upuzi mtupu, hakuna faida yoyote, hakuna hiki, hakuna kile, kelele zile nalo zikawapa nguvu maafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mnaona Chadema tuliowaambia hawa si watu wa kuamini katika masuala ya maridhiano. Kwa hiyo naweza nikasema inawezekana walifanya kwa makusudi, lakini lilikuwa ni kosa kubwa la kimkakati, kwa sababu maridhiano katika ulimwengu wa siasa hayaepukiki.